Kubwa sana ndugu zangu wana Lengijave, niwashukuru, lakini kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Diwani, lakini niwaombe radhi kwa sababu nilitamani kuwepo hapo kuwa na nyinyi kumwombea kura ndugu yangu na rafiki yangu sana Thomas. Mimi nawashukuru, nimepata habari mmejitokeza kwa wingi sana. Mungu awabariki. Lakini niwaahidi tulikuwa na kazi tumefanya hapa na tunataka kuendelea kuzimalizia kazi zetu. Umeona? Tulikuwa na kazi ya kufanya, lakini pia nimekuwa nikiwasiliana na watu wa Lengijave, kuna barabara ambazo nimewaahidi nitachangia kuhakikisha hizo barabara zinaweza kupitika. Kwa hiyo kipekee kabisa niwaombe tumpe kura za kutosha, za kutosha sana Mheshimiwa diwani wetu, diwani mpendwa Thomas, lakini pia tumpe kura za kutosha Mheshimiwa mbunge wetu mtarajiwa ndugu Johannes Lembrum Lukumay. Lakini kipekee kabisa na kwa upendo na unyenyekevu mkubwa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu kwa hiyo mimi nawaahidi pia tarehe 12 ikimpendeza Mungu nitakuwepo, nitakuja kumpokea mgombea mwenza, atapita hapo, atasimama Lengijave, nitakuwepo na pia Thomas kura. Lakini pia kipekee nimpongeze sana mwenyekiti wetu wa vijana CCM wilaya, nimemwona yuko hapo, na yeye nimwambie ninamshukuru kwa uwepo wake, lakini kwa kuonyesha ukomavu wa kisiasa. Lakini nimpongeze kabisa mwenyekiti wetu wa CCM kata ya Lengijave na kamati yake nzima ya siasa, nimewaona hapo kwa kuandaa mkutano mzuri. Umeona pia kwamba nyinyi mnajua ni kiasi gani tumeshirikiana na Mzee Thomas, lakini mnajua kata hiyo ilivyo ya umuhimu, lakini mmepata diwani mahiri na diwani makini. Umeona Mzee Thomas, mumpe miaka mingine mitano, radhi kwa jambo lolote lile, lakini sasa chama ni kimoja, makundi yavunjike, hatuna kundi, kundi letu ni moja, ni kundi la CCM, kuhakikisha kwamba diwani wetu anapita kwa kishindo, lakini pia mbunge wetu anapita kwa kishindo. Na kipekee kabisa, ndugu zangu wa Lengijave, msiniangushe kwa Mheshimiwa Rais apate kura za kutosha. Mheshimiwa Rais akipata kura za kutosha atakuwa na deni kwetu. Umeona, atakuwa na deni kwetu, tutamfuata, tutamwambia mama, tulikupa kura zote, tunaomba hiki na kile. Na kama ambavyo nimeahidi, nitakuwa na kipita na mheshimiwa mbunge wetu mteule kupitia Chama cha Mapinduzi kuziomba hizo kura, lakini ili tuwe na nguvu ya kwenda kuomba maendeleo, ya kwenda kuomba barabara, ya kwenda kuomba maji, ya kwenda kuomba zahanati, basi tuhakikishe Mheshimiwa Rais naye anapata kura za kutosha, kura hata moja isipotee. Nawapenda sana ndugu zangu na ninawathamini sana. Nawashukuru pia kipekee kwa jinsi ambavyo tumeendelea kupendana na kwa jinsi ambavyo tumeendelea kujengana. Mungu awabariki.